Tunaendelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR, na kama kawaida kila maonyesho ya Sabasaba, moja ya taasisi kubwa kabisa na zenye mabanda makubwa kabisa ndani ya Sabasaba ni taasisi ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Hebu niwaingize hapa ndani ya banda la VETA muweze kushuhudia wametuletea. Hapa ndani ya banda la VETA nimepokelewa na ofisa wa VETA, yeye atajitambulisha alafu atatutembeza kidogo huku ndani kutuonyesha VETA wametuletea nini. Karibu.
Nashukuru sana. Jina langu ni Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA tuko kwenye maonesho haya ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Kama kawaida yetu, eneo letu la kujidai ni mafunzo ya ufundi stadi, lakini zaidi ubunifu wa aina mbalimbali ambao unaenda sambamba na mafunzo ya ufundi stadi. Na huku ndani sasa tutakuta vitu mbalimbali, lakini kipekee sana kwa mwaka huu, kwa sababu VETA wanatufahamu kwamba kwa ubunifu ndio sisi. Wananchi wote, umma unatufahamu kwamba ubunifu ndio uko VETA. Sasa kwa mwaka huu kipekee kabisa kwenye eneo la mafunzo tumekuja kuonesha wahitimu na wanafunzi ambao wana mahitaji, ni wa mahitaji maalum, ambapo tunaonesha ni kwa namna gani mafunzo ya ufundi stadi yanaweza yakafanywa na mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza akajifunza ufundi stadi, lakini zaidi ni kwamba tunaonesha ni kwa namna gani tunatekeleza mpango wa mafunzo jumuishi, kwamba kila mtu apate fursa ya mafunzo ya ufundi stadi. Utajionea watu mbalimbali wenye ulemavu, mafundi seremala, mafundi wa aluminium, mafundi ushonaji na wengine. Labda niwapeleke niwaoneshe vijana wachache au wahitimu wachache ambao wanafanya shughuli mbalimbali lakini wana ulemavu. Hapa ni eneo ambalo tunatoa taarifa kwa ujumla kuhusu elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Ni eneo tunaloelezea kuhusu namna tunavyoandaa mitaala, lakini kipekee kabisa kama nilivyozungumzia swala la mafunzo jumuishi, tumeandaa mtaala maalum kwa ajili ya mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani. Ni eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa halina mafunzo maalum, kwamba watu wanafanya kazi za majumbani lakini hawana ujuzi mahususi wa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi kwenye eneo hilo. Kwa tumeshaandaa mtaala na tayari tumeshaanza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani. Nimezungumzia juu ya mafunzo jumuishi na nikasema tuna wanafunzi na wahitimu ambao wana changamoto za aina mbalimbali, lakini wanapata mafunzo sawa na wengine ambao hawana changamoto zozote. Tunaye Mwambalasa hapa, yeye haoni, ana changamoto ya uoni, lakini anafanya mafunzo ya aluminium. Ni mwanafunzi wa chuo chetu cha Dar es Salaam pale, cha VETA Dar es Salaam cha Ng'ombe, na anafanya fani ya aluminium. Yeye ataeleza zaidi kuhusu mafunzo anayoyapata.
Wapenzi watazamaji, huyu tunaomuona hapa ni mtu asiyeona lakini yuko mbele ya mitambo na mashine. Jitambulishe jina alafu tuambie, licha ya changamoto ya kutoona unawezaje kufanya mambo hapa VETA?
Nimegundua kuna changamoto kwenye mfumo wa elimu. Wanafunzi wengi wenye mahitaji maalum wanafundishwa academic skills. Kwa hiyo wanasoma masomo yale jiografia, sayansi, historia, lugha, lakini ukisoma tafiti za ulimwengu sasa hivi mkazo mkubwa uko kwenye kudevelop competence kwenye elimu. Watoto wajifunze elimu ambayo itawasaidia kujitegemea. Kwa hiyo wanahitaji functional skills ambazo moja ya maeneo muhimu ambayo yanatoa mafunzo hayo ni hivi vyuo vyetu vya VETA. Sasa moja hizo functional skills ni career education. Kwa hiyo niliona kuna umuhimu wa kwenda VETA kusoma mafunzo ya ufundi, hasa nikachagua hii kozi ya aluminium, utengenezaji wa vifaa vya aluminium.
For the matter of experiencing, ili kupata tu uzoefu. Kwa hiyo niko hapa kupata uzoefu wa kile ninachokifanya kama sehemu yangu ya mafunzo ya PhD.
Mpenzi watazamaji, hiko anachokisema Mwambalaswa ni kitu kizuri mno.
Ndio.
Huyu jamaa ni mwanafunzi wa kozi ya uzamivu ya saikolojia, lakini amekuja VETA, yani ni wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Umefanya wapi first degree yako, second degree chuo kikuu?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, zote nimefanyia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yani huyu jamaa ana tatizo la kutoona, lakini ana bachelor degree, ana master, sasa anafanya PhD na bado amekuja VETA.
Hapa natengeneza engo au engo za mlango wa aluminium. Kwa hiyo ninakata hivi vyuma mimi mwenyewe na ninatoboa na kuviunga mimi mwenyewe. Lakini kazi kubwa iliyofanywa na mwalimu wangu, mwalimu ambaye amekuwa tayari kunisaidia kufikia malengo yangu. Kwa hiyo niwatie moyo tu watu wengine kwamba ni jambo ambalo linawezekana, watu wenye ulemavu linawezekana, unaweza ukafanya ufundi.
Mbele yetu hapa tuna mwalimu wa watu wenye changamoto nyingine. Atajitambulisha. Mwalimu, jitambulishe jina, alafu tuambie watu uliowaleta hapa wana changamoto gani.
Mimi naitwa Mwalimu Kintu Kilanga, ni mwalimu katika Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi Stadi VETA Dar es Salaam, na nipo hapa kwa ajili ya kuonesha kwamba wale watu wenye mahitaji maalum wanafundishika, na mbele yenu nimekuja nao baadhi. Kuna huyu mnayemuona hapa mbele anaitwa Paulo Ngunyali. Yeye changamoto yake ni kwenye viungo, kwa hiyo utakuta anakuwa anapata tabu kugonga katika shabaha, kama anataka kupiga kitu hivyo anakosa shabaha. Kwa hiyo tumebuni kifaa ambacho yeye anakitumia kugonga kwenye sehemu moja hiyo hiyo, ili kusudi apate uzoefu wa kuzoea. Hata akikutana na anataka kugonga msumari au anataka kugonga chuma kunyoosha, atakuwa anaweza. Kwa hiyo hiki kifaa kinamsaidia. Na hawa unaowaona hapa, hawa ni wanafunzi ambao nao wana changamoto zao, lakini tumewafundisha, ni mafundi sasa hivi, lakini vile vile kuna product yao wamekuja nayo na ni jiko.
Tambulisha.
Naonyesha jiko haraka haraka kidogo.
Anza na kujitaja jina.
Majina yangu kamili naitwa Paulo John Mweta, natokea Dar es Salaam, Tanzania, VETA ya Chang'ombe. VETA Chang'ombe hii kwa makusudi ya siku ya leo hii ya Sabasaba tumewaleteeni kitu special ambacho kwa Watanzania waweze kukiona na kukielewa. Hii hapa kama ulivyoona ni kifaa cha kutengenezea mkaa mbadala, badala steji ya kuchukua mbao kukoka sijui nini kuni sijui nini mpaka ije ikae steji ya mikaa, sio. Lakini tumekuja steji hii hapa,
Tunaweka nini humu?
hii hapa steji hii unaweka haya hapa ya makaratasi haya yamesharojeka rojeka, na natumbukiza humo.
Makaratasi.
Ukishatumbukiza humo, sasa tunakuja tunafunga. Na ufungaji wetu hatufungi mradi tumefunga, lazima tukandamize tuweke sawa.
Wapenzi watazamaji, kitu kinachofanywa na VETA ni jambo zuri ambalo pia litapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi kwenye jamii zetu wana ulemavu mbalimbali. Baadhi ya walemavu wengine wanabaki kama ombaomba kuhitaji kusaidiwa. Kumbe kuna baadhi ya ulemavu, hata ulemavu wa viungo, unaweza ukawa na ulemavu wa mguu, mikono inafanya kazi. Unaweza ukawa kama yule pale ana ulemavu mpaka wa mkono, umetengenezewa kitu cha kuushikilia. Labda Kintu, unaelezaje kuhusu watu wengine wenye ulemavu ambao nyinyi mnawafundisha na kuwezesha kujitegemea?
Mimi mawazo yangu kwanza, au ushauri wangu kwa watu wenye ulemavu, wasijione kwamba walemavu ambao hawafundishiki. Mlemavu ambaye tunamuogopa sisi Duniani ni mmoja tu ambaye amekosa kichwa, lakini mwingine yoyote ambaye ana kichwa sisi tunahesabu tunaweza tukamfundisha. Kwa hiyo wajitokeze, waje kwetu, sisi tutawasaidia. Tunapambana na changamoto nyingi, lakini zile changamoto zao ndio zinatusaidia kuwafundisha wao.
Wapenzi watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha wajasiriamali wa VETA, na mmeweza kuona wale wajasiriamali, watu wenye changamoto ya ulemavu pale nje. Sasa VETA inawawezesha kama mnavyoona, huyu bwana yeye pia ni mtu mwenye changamoto ya ulemavu, lakini unaona kuna kitu kama anashona. Halikadhalika yule pale ni mlemavu mwingine ambaye yeye hana mikono, lakini kuna vitu anashona. Sasa kwenye jamii zetu, huko majumbani kwetu, tuna watu wengi wenye ulemavu, wengi mnawaacha, zile familia zenye uwezo zinawaficha, zile ambazo hazina uwezo zinawafanya kuwageuza ombaomba. Kumbe jamani, kuwa na ulemavu sio kwamba huwezi kufanya chochote. Unaweza kuwa una ulemavu wa miguu, kumbe mikono inaweza kufanya kazi. Pale mmeona mwenye ulemavu wa macho, mikono inafanya kazi. Kuna ulemavu wa mikono, miguu inafanya kazi. VETA mpaka wenye ulemavu wa mtindo wa ubongo wanawafundisha na wanafundishika. Sasa hapa mbele yangu nina huyu bwana atajitambulisha jina lake. Kaka, jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdi Athumani Kipara, nimetokea Dodoma, ila mafunzo yangu nimejifunzia Singida.
Hebu nikuulize, wewe una changamoto ya ulemavu. Mtu mwenye changamoto kama yako unawezaje kufanya kazi kama hii unaofanya na VETA imekusaidiaje?
Mimi japokuwa na ulemavu wangu Mungu alioniumba, lakini cha kwanza nilijikubali. Nifanyaje? Nilijikubali. Baada ya kujikubali, nikajiamini kwamba kuumbwa hivi sio kikwazo cha kutokufanya maendeleo au kutokutoa mchango kwenye serikali, na mimi pia napaswa kuchangia kipato la serikali kama mwananchi aliyotimamu wa miguu, wa viungo na kadhalika. Baada ya kujitambua na kujiamini, nilichokifanya ni kufuata viongozi wa serikali na kuwaomba wanipeleka mahali patakaponiwezesha mimi kujua idea yangu ni nini.
Subiri hapo hapo. Wapenzi watazamaji, bwana umesema jina unaitwa Abdi Asmani.
Abdi Athumani.
Abdi. Wapenzi watazamaji, kitu alichosema Abdi Asmani ni kitu kikubwa sana cha msingi, kwamba ukiwa na ulemavu wa aina yoyote, hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe kujitambua na kujikubali kwamba jamani, hivi ndio nilivyozaliwa. Baada ya kujitambua na kujikubali, unaangalia kwa hivi nilivyo, naweza nikafanya nini kuendesha maisha yangu. Sasa ndio huyu bwana mnamuona, baada ya kujitambua akatafuta msaada na sasa ni fundi cherehani. Hebu niambie sasa, tukija kwenye upande wa VETA, VETA wameweza kukusaidiaje mpaka sasa hivi?
Sawa. VETA wamenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa. Wamenisaidia maana nilipoanza masomo ya VETA, sababu nilijikubali na nilijiamini. Nilipoingia kwa mara ya kwanza VETA, nilipewa mtihani wa cherehani, wakati sijawahi kufanya hata siku hiyo, lakini kwa sababu nilijikubali na nilijiamini, ule mtihani nilipata A na nini, niliongoza, nilipata 48.
Bwana, subiri kidogo, usiendelee. Wapenzi watazamaji, kuna jambo lingine kubwa amelisema huyu. Hajawahi kushika cherehani. Mtihani wa kwanza baada ya kwenda VETA akapewa cherehani, aliongoza akawa wa kwanza. Hii ina maana kwamba hawa watu wenye ulemavu katika jamii zetu wana vipaji vikubwa mno ambavyo havijavumbuliwa. Kwa hiyo tunawaona kama hawawezi. Wengine mnawacha wanakuwa ombaomba, kumbe wanaweza wakawa waimbaji, wanamuziki. Kama wewe anakuambia ameshika cherehani, hajawahi kushika, amekuwa wa kwanza. Sasa uliwezaje kuendelea mpaka sasa hapo ulipofikia?
Baada ya kufanya mtihani kupata wastani wa C ambayo ni 48, walimu walibidi waniulize, uliwahi kusoma hii fani? Nikamwambia hapana, ndio mara ya kwanza. Baada ya hapo nikapata changamoto, nikaumia, nikarudi nyumbani Dodoma kuja kutibiwa, nikakaa miezi 5. Wakajua labda nitayumba, lakini kumbe Mungu hayuko na mimi.
Kama Mungu yupo na mimi, nilipokuja kufanya mtihani wangu wa mara ya pili, ambaye hata hivyo niliandika kama peji 4 tu, alafu nikaumia nikaziacha vyote chuoni. Nikaondoka mimi kama mimi tu, nikaenda hospitalini nikarudi. Cha ajabu, maajabu ya Mungu, nilipofanya mtihani wa pili, ilipofika mwezi wa 11, nikawa nimeshona sketi zilikuwa 3. Wenzangu wa ambao niliwaacha walikuwa na sketi 2. Mimi nikashona hizo 3. Na mtihani wangu wa pili wa kuandika nilipata 75.4.
Pointi 4.
75.4. 75.4 ni hiyo 75.4 nilipata kabla sijagaiwa mtihani. Nililetewa kwenye usingizi kama nimepata alama fulani. Nikapewa matokeo yangu kabla sijauona. Kweli kuja kuangalia vile vile kama nilivyoletewa kwenye usingizi. Baada ya hapo kilichoendelea mwaka wa pili, nikaendelea na mwaka wa pili, nilipofika muda wa kwenda field, chuo kikaniambia wewe uelewa wako tunahisi ni mkubwa. Kwa hiyo hata field yako usiende kufanya kama wenzako wanavyofanya. Wewe field yako uende kwa fundi, unaangalia hivi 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 hivi. Basi wewe cha msingi mwambie akujazia pale. Baadaye nimeenda kufanya hivyo kule nyumbani, ilipofika tarehe 23 mwezi wa 6 nikapigiwa simu na mkuu wangu wa chuo. Na mkuu wangu wa chuo akaniteua kuja kuwakilisha mamlaka kwenye mamlaka ya VETA chuo chake kwa mara ya kwanza. Akaniteua kuja kushiriki kwenye mamlaka ya VETA chuo chake. Nikaja hapa nikashiriki. Baada ya kushiriki nikarudi, nikapewa posho wangu. Kitu cha kwanza nilichokifanya kabla baada ya kupewa ile posho, nilichokinunua ni hii mashine hii. Hii ni matunda ya VETA hiyo, ya mamlaka ya VETA kwa kushirikiana na serikali. Baada ya ile hela iliyobaki nikaongezea rumu hizo mbili za nyumba ya kuishi. Baada ya kumalizia hapo nikaenda chuo. Nikaenda chuo kuendelea na nini na masomo. Hela yangu ya matumizi nikapewa na serikali, nikaendelea kwenda kutumia. Mwaka wa pili nilipomaliza mtihani, nilipomaliza mafunzo, nilipofanya mahafali, nikabahatika kupewa vyeti hivyo viwili, cha taaluma ambacho kigumu na cha VETA mbele ya mgeni rasmi. Mbele ya mgeni rasmi. Sasa hivi najishughulisha na ubunifu wa kushona mabegi kwa kutumia ile yale mafunzo niliyopewa kule chuo, nikajumlisha na ya kwangu, nikapata kitu hiki hapa.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, mmeona huyu bwana ana changamoto ya ulemavu lakini anatengeneza mabegi mazuri. Natoa wito, angalia namba yake ya simu. Watanzania tumuunge mkono, tununue bidhaa zake ili aweze kuendesha familia. Samahani nikuulize, wewe una familia sasa?
Mwaka jana nilibahatika kuwa na familia, nilioa.
Una mke na una watoto?
Na ndio yuko mjamzito.
Na I see.
Yuko mjamzito.
Yani kwa kweli mimi nadhani ni baraka. Jamani, hizi ni baraka. Sasa naombeni jamani, Watanzania tuna upendo. Ukinunua bidhaa za mtu mwenye ulemavu, we pia unapata baraka, kwa sababu huyu angekuwa ombaomba, huyu angekuwa amekaa barazani anasubiri watu wamchangie hela, anajituma, anashona mabegi mazuri. Sasa sisi hata kama tunaweza kununua yale mabegi mengine, mabegi ya mtumba, sio mabegi ya nini, hebu wale ambao mnaguswa na tangazo hili, pigieni namba yake, mwambie tumeona kazi yako, tumeona mabegi yako, tunaomba utuletee mabegi. Utuletee wapi? Anakutumia begi lake popote ulipo kwa namba, ila unaongezea tuna nauli kidogo ya kutuma lile begi. Tunaendelea kuwatembelea wajasiriamali wa VETA. Watazamaji, kwenye wajasiriamali wa VETA tuko na mjasiriamali mwingine naye pia ana changamoto ya ulemavu. Hebu nizungumze naye, atatuambia jina anaitwa nani. Kaka, jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Riziki Stefano Ndumba, ni muhitimu pia ni mnufaika wa mafunzo ambayo yanayotolewa na vyuo vya ufundi stadi VETA. Nimetokea VETA Songea. Nilianza elimu yangu ya ufundi ndani ya mwaka 2020 na nikahitimu mwaka 2021. Wakati naanza elimu yangu ya ufundi ndani ya chuo hiko cha VETA, nilikuwa sina ujuzi wowote huko nyuma, lakini baada ya kufika VETA nilipokelewa vizuri na uongozi wa chuo, nilipokelewa vizuri na walimu wangu na wakatambua kwa kuwa VETA Ni taasisi ambayo ina wafanyakazi ambao wenye weledi mkubwa wa elimu, wakatambua kwamba Riziki, kutokana na changamoto yako hii ulionayo, ukikaa katika fani fulani unaweza ukafiti vizuri na inaweza ikaja kuwa msaada mkubwa ndani ya maisha yako. Na ni kweli wakanichagulia fani yangu ya ushonaji, mimi nikaongeza jitihada ndani ya fani yangu na ushirikiano niliopata, hatimaye baada ya kuhitimu masomo yangu nimeweza kuwa fundi ambaye ninaaminika na jamii. Kwa hiyo wito wangu au rai yangu kwa jamii ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinachoshindikana. Hata mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kufanya kazi kama jinsi wanavyoweza kufanya kazi mtu mwingine mwenye viungo ambavyo vimekamilika. Karibuni sana VETA. VETA ni taasisi au mamlaka ambayo yenye kutoa mafunzo kwa makundi yote jumuishi pasipo kumbagua mtu. Mimi nawashukuru kwa msaada ambao wamenipa. Leo hii najiendeshea maisha yangu mwenyewe, lakini wito wangu kwa serikali ni kwamba nilikuwa napenda pia niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nguvu kubwa ambayo ameifanya kwa kuwekeza pesa nyingi ndani ya mamlaka ya VETA. Hatimaye hata sisi watu ambao wenye mahitaji maalum tumeweza kutambulika na tumeweza kuipata hiyo fursa. Kwa kweli huo ni msaada mkubwa sana kwa upande wangu. Wanasema katika maisha ni kwamba ni bora mtu ukampa nyenzo ya kutafutia kipato kuliko ukampa mkate ale. Ni bora ukampa pesa nyenzo ya kutafutia ule mkate kuliko kumpa mkate ale. Mimi leo hii na uwezo wa kutafuta ule mkate kwa ufundi wangu ambao nimepewa na VETA. Kwa hiyo wito wangu pia kwa serikali, jambo lingine ambalo naweza nikaliomba ni kwamba kama wana uwezo pia wa kurejea mimi ajira nikiwa kama fundi katika mamlaka yoyote ile, iwe jeshi la kujenga taifa, iwe jeshi hata la kujenga jeshi la polisi, nikahusika kama fundi ambaye nitatumika katika kuzalisha zile sare zao, nitashukuru sana, na huo utakuwa msaada mkubwa kwa upande wangu.
Asante sana. Sasa wapenzi watazamaji, na mimi nitaomba katika hii Sabasaba hii Riziki anashona uniform, mnaweza mkamuona. Naomba sasa na sisi, we Riziki, pamoja na kwamba hauna mikono, unawezaje kushona?
Ndio.
Unawezaje kushika mashine? Unawezaje kushona na mpaka ukatengeneza nguo nzuri namna hii? Yaani unawezaje haswa?
Huu ni uwezo wa Mungu ambao nimepewa. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wanasema ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mlima pasipo kukupa hatua za kupandia huo mlima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni kweli amenipa mlima, lakini kanipa hatua za kupandia huo mlima.
Asante sana jamani, wale ambao mko majumbani mnaangalia kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, ingieni kwenye banda la VETA mkija Sabasaba mkaangalie maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye hana mikono anashona kwa cherehani na anashona uniform vizuri. Lakini la mwisho nitawaomba, wewe unapatikania wapi baada ya Sabasaba?
Mimi napatikana ndani ya VETA Songea. Baada ya kuhitimu mafunzo yangu ya ufundi, uongozi wa chuo waliendelea kunibakiza pale pale VETA ndani ya idara ya ushonaji, nikitumika kama fundi ambaye natumika kuzalisha uniform kutoka wanafunzi na wananitambua nikiwa kama fundi.
Basi sasa jamani, Riziki, sisi ambao tunaona hiki kipindi, piga namba hii unayoiona ya Riziki, tuje tununue nguo za Riziki kumuunga mkono. Riziki angekuwa ni mtu mwingine angekuwa ombaomba, anaomba. Riziki amejiajiri, amejituma yeye mwenyewe. Pia una familia au bado bado kidogo?
Bado bado kidogo.
Haina neno, itafika mahali.
Asante.
Na maokoto yakishasimama vizuri, wewe kaka unaendesha familia vizuri kabisa bila matatizo. Jamani, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha wajasiriamali wa mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA.
Asante sana.